Anko, vipi? Bado upo na ndoto zako za mchana?
Hapana Alman, nilikuwa nakutafuta lakini sikukuona. Ulikuwa wapi?
Unioni? Unioni kivipi? Na mimi sijaenda sehemu yoyote ile.
Sawa, tunaweza tukaendelea na safari.
Upo sawa lakini?
Niko sawa.
Sawa, lakini samahani yako, naenda kujisaidia dakika moja.
Sawa. Wewe ni nani? Na si mara moja wala mara mbili kukuona kwenye macho yangu, na ukiwa umevalia kama mimi, unahisi mimi ni nani? Unajisahulisha. Sasa endelea kung'ang'ania mali ambazo sio za kwako. Cha moto utakiona.
Anko, vipi kwani?
Mbona mnanichanganya?
Anko, mbona unanishangaa? Unijui? Uelewe kitu gani? Na kuchanganya mimi na nani? Anko, acha mambo yako bwana, tuondoke.
Anko, mbona sielewi?
Anko, mbona hivyo tena unataka kunikataa? Wewe utakuwa umepagawa wewe, sio bure. Anko, kwani una shida gani? Nieleze, huenda nikakusaidia.
Hapana Alman, ni uchovu tu wa kawaida, na ndio maana ukanikuta ghafla nimedondoka chini. Sikujua nini ambacho kinaendelea.
Sawa, kama ni uchovu anko, haina shida. Nilikuwa nakusubiria uamke na sasa naona tayari umeamka. Mimi natoka, nafata unga, wewe nisubirie hapo hapo.
Acha tu, nina majanga. Mtoto wa bosi ametoweka tangia jana, na hapa ninavyokuambia kaka yake hajanitafuta mpaka sasa. Najiuliza endapo akinitafuta nimwambieje?
Kaka, sijakufahamu bado. Hebu naomba nieleweshe ili niweze kukufahamu.
Alman, nilikuja huku jana na mtoto wa bosi kwa lengo la kutafuta eneo, lakini sikumuona kurudi. Nikajua tayari amesharudi mjini, lakini hapana, haikuwa hivyo. Na mimi nilipewa dhamana ya ule mtoto, niliambiwa nimsimamie kwa kila hatua, ila nilikutana na madalali wakanishawishi nibaki na gari, eti wakisema huu mtaa una wizi wingi, lakini mwisho wa siku akaondoka.
Du, kaka, pole sana. Kwa hiyo umechukua utaratibu gani mpaka sasa hivi?
Kwa kweli sijafanya utaratibu wowote ule wa kumtafuta, ndio nipo hapa tangia asubuhi, na hivi ninavyokuambia simu yangu inaenda kudanja.
Mbona upo na nafasi nzuri tu ya kumfuata bosi wako ukamwelezea kama ulivyonielezea mimi na akakufahamu. Na vipi, unaweza ukaniambia hao madalali wapoje?
Ndio, mmoja mwembamba ana ndevu na mweupe kidogo, mwingine mweusi kiasi na mpana hivi.
Ningekusaidia kuwapata kaka, lakini mimi mwenyewe ni mgeni katika kijiji hiki. Kwa hiyo cha kukushauri, ungeenda mjini kwanza kwa kaka yake ukamwelezea. Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa nini umenifanyia hivi? Naomba unirudishie jinsia yangu. Na kupoteza mbali na hapa, na nitakurudisha hapa hapa mpaka nikikamilishe mipango yangu juu ya mwenzio. Utanipoteza mbali kivipi tena? Niko mimi na mdogo wangu tu na ananitegemea. Nakuomba unisamehe tafadhali, naomba. Mwenzio ndo anaweza kukufanya ukasameheka, lakini
Kaka, tangia jioni sijaona hata simu yako. Hukunipigia wala kunitaarifu juu ya safari yako. Utakapowasha simu yako, naomba unitaarifu umefikaje huko.
Una vipi?
Safi vipi?
Kesho utakuwa.
Wewe nimetokea Gaza huko nimekuta kinyonge kofuli kubwa nini vipi brother mbona?
Ndiyo Shimi, jana nilikuwa naye na katika mazungumzo yetu aliniambia kuwa atasafiri, ataelekea mjini kikazi takriban wiki 2, lakini Kuna ufunguo wake ameniachia, amesema nikupatie wewe. Nawahi shule sasa hivi, nikirudi nitakumezea maskani.
Sina mbaya. Unaona? Wewe wa shule, unajua unaweza ukawa ni sawa baadaye.
Shoga yangu, we acha tu, lakini si unajua ni namna gani nampenda.
Sawa, lakini na yeye anakupenda?
Hapo sijui, lakini maneno yetu wenyewe husema muhuni akipenda ujue kapenda kweli, lakini kwa ninavyomuona ananipenda.
Haya Shado, labda na mimi nitapata kutuliza huu moyo wangu, si unajua tena.
Nakuombea mwenzangu, na wewe umpate umpende.